Urusi imesema hivi leo kwamba kitendo cha Umoja wa Ulaya kukataa kulegeza vikwazo dhidi yake kunaonyesha kuwa umoja huo hautaki amani nchini Ukraine. Haya yanajiri wakati Moscow na Kiev zikitupiana lawama kwa mashambulizi yaliyolenga miundombinu ya nishati. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Urusi inazitaka nchi za magharibi kuondoa vikwazo kwa benki yake ya kilimo inayofahamika kama Rosselkhozbank kama sharti la kurejesha makubaliano ya kuruhusu usafirishaji salama wa mizigo ya Ukraine kupitia Bahari Nyeusi. Peskov ameongeza kuwa ikiwa nchi za Ulaya hazitaki kufuata njia hii, ina maana hazitaki pia kuelekea kwa pamoja kwenye njia ya amani itokanayo na juhudi za Marekani na Urusi. Viongozi wa Ulaya walipokutana jana mjini Paris, Ufaransa, walikataa kulegeza vikwazo ilivyowekewa Urusi kutokana na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema ni wazi kwamba kwa sasa sio wakati wa kuondolewa kwa vikwazo bali vinapaswa kuzidishwa, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akisema kwamba kuondolewa kwa vikwazo itakuwa ni kosa kubwa na haitokuwa na maana yoyote bila ya kufikiwa kwa mpango wa amani. Hayo yakiarifiwa, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amefanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin na kujadili uwezekano wa kurejesha makubaliano hayo ya usafirishaji wa mizigo katika Bahari Nyeusi, huku Erdogan akimueleza Putin kuwa ushirikiano kati ya Uturuki na Urusi ndio ufunguo wa kutatua mizozo iliyopo na kwamba kurejeshwa kwa makubaliano hayo kutasaidia pakubwa katika mchakato wa amani. Katika hatua nyingine, Urusi imeendelea kwa kulishtumu jeshi la Ukraine kwa kujaribu kushambulia kila siku miundombinu yake ya nishati, ikisisitiza kuwa kwa sasa Urusi bado inaheshimu ahadi yake ya kutoilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine licha ya madai ya Kiev, ikiwa ni pamoja na leo kwamba Urusi imekiuka makubaliano hayo. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Urusi bado inayo haki ya kujiondoa kwenye makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Marekani ikiwa Ukraine haitoyaheshimu.
Ну, было бы, наверное, нелогично.
Itakuwa haina maana kwetu kuheshimu makubaliano hayo wakati kila usiku tunashuhudia majaribio ya mashambulizi kwenye miundombinu yetu ya nishati.
Удар по объектам нашей энергоинфраструктуры.
Mamlaka katika mikoa kadhaa ya kusini mwa Ukraine zimeripoti kwamba vifaa kadhaa vya mitambo ya nishati vimeharibiwa kufuatia msururu wa mashambulizi ya droni zipatazo 100 na kwamba mashambulizi hayo ni wazi yalikuwa ni jaribio la kudhoofisha uthabiti wa miundombinu ya nishati nchini Ukraine. Kwa upande wake, Urusi imesema Ukraine imeharibu mtambo mkubwa wa gesi katika mji wa Sudzha.
Nam, shukran sana Bakari Ubena kwa ripoti hiyo. Mfuatiliaji wetu, kuarifu tu ni kwamba hapo Ujerumani tunaingia katika msimu mpya wa kiangazi siku ya Jumapili, na bila shaka msimu huu hautakuja hivi hivi tu, unakuja na mambo mapya na mabadiliko hapa katika idhaa hii ya Kiswahili ya DW. Studioni niko na mkuu wa idhaa hii ya DW Kiswahili Daniel Gakuba kutueleza kinachotarajiwa. Gakuba, karibu sana.
Asante sana Tatu, na kwanza ni wasalimu na kuwafikishia wasikilizaji na watazamaji wa mitandao yetu salamu za waandishi wenzetu wa hapa Bonn na pia wawakilishi wetu katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki. Sasa tukija kwenye mabadiliko, mabadiliko yenyewe ni kuhusiana na muda wetu ambao tuko hewani, na pengine nieleze kwamba tumekuwa na matangazo yetu kwa muda mrefu. Tumekuwa hewani kwa saa nzima asubuhi huko Afrika Mashariki na saa nzima mchana na baadaye jioni saa nzima. Sasa katika haya mabadiliko tutakuwa sasa tutapunguza kidogo asubuhi na jioni, na tutakuwa na dakika 30 za matangazo mubashara.
Asubuhi sasa.
Asubuhi dakika 30 mubashara kabisa.
Naam.
Na mchana tutaendelea kuwa na saa nzima na jioni tutabakia na dakika 30.
Sasa kitu gani kimesababisha kufanyika kwa mabadiliko haya?
Tatu, kitu ambacho kimesababisha mabadiliko. Kwanza, mabadiliko sio kitu ambacho ni kipya. Mabadiliko ni kitu cha kawaida sana kwa sababu katika vyombo vya habari tukikumbuka zamani tulikuwa tunasikika katika masafa ya kati, baadaye tukaingia katika masafa ya FM, baadaye tukaingia katika mitandao. Na sasa hivi mabadiliko hasa ni kutaka kujiimarisha zaidi katika mitandao ya kijamii Kwa sababu kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia watu wengi sasa hivi wanapata habari katika mitandao, na sisi ili tuweze kuendelea kuvuma kwa kishindo lazima tuwe katika mitandao hiyo.
Bila shaka.
Sasa samahani, tutaendelea kujiimarisha katika redio kwa kuboresha vipindi vyetu, lakini pia tukiongeza nguvu zetu kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa mabadiliko haya Gakuba hayataathiri maudhui na vipindi ambavyo wafuatiliaji wetu wamezoea?
Kama tabadili ni kwa kuboresha, kwa sababu ukiangalia ile sehemu ya taarifa ya habari pamoja na ripoti itaendelea kubaki kama ilivyo dakika karibu 30. Lakini tutawashirikisha zaidi wasikilizaji na tutakuwa na mambo yanayovuma mitandaoni kama ambavyo tumekuwa tukifanya, na vipindi ambavyo tunaviandaa tutavipanga upya ili viendane na tabia ya kisasa ya matumizi ya vyombo vya habari, kwa sababu si mpaka makala iwe na dakika 10 kuweza kueleza ujumbe.
Naam.
Inaweza kuwa dakika 5 lakini kapangiliwa vizuri na ujumbe ukafika. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamekuja kuboresha maudhui na vipindi vyetu ambavyo tunavitoa, huku tukijiimarisha pia katika mitandao ya kijamii ambako ndo wasikilizaji na watumiaji wengi wapo.
Bila shaka, na shukrani sana kwa maelezo hayo.
Asante sana.
Rashid, mambo vipi?
Salama kabisa Tatu. Basi nianze moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Karibu sana.
Kiongozi wa muungano wa waasi unaojumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa amezusha mjadala mkubwa mitandaoni baada ya kwenda kutoa mhadhara kwenye chuo kikuu cha Goma. Tatu, kama utakumbuka, mji wa Goma ambao ndio mji mkuu jimbo la Kivu Kaskazini ulianguka mikononi mwa waasi wa M23 mwezi Januari, na tangu wakati huu unadhibitiwa na waasi hao.
Naam.
Sasa Nangaa alikwenda chuoni hapo leo kutoa mada yenye kichwa kisemacho ushiriki wa wanazuoni wa Kivu Kaskazini katika ujenzi wa amani na kuishi kwa ustaarabu nchini Kongo.
Aha.
Mitandaoni watu wanachangia kwenye machapisho yanamuonyesha Nangaa akiwa mbele ya wanafunzi, na wengi tunaweza kusema ni kama wamefadhaishwa na uamuzi wa Nangaa kwenda kuzungumza mbele ya chuo kikuu.
Anasema watu wanasemaje?
Nitakusomea maoni ya wachache na hasa kuhusu amani. Jovens Kabongo ameandika, mwasi hana mafundisho yoyote ya kufunza umma. Hivi tunavyoongea, hao waasi wa Rwanda ambao inasemekana ni hawa wa M23 wanaendelea kuwatesa na kuwaua Wakongomani. Haya ni maoni ya Kabongo. Wakati Babunge Gabi ameandika anataka kuwashawishi wanafunzi ujiunge na vuguvugu lake linaloangamiza Wakongomani, anauliza. Wakati Timothy Chakungu yeye anasema nani alivuruga amani? Nataka kuamini hawa wanafunzi ndio walifaa wamfundishe yeye juu ya ujenzi wa amani. Kwa hiyo mhadhara wa Bwana Nangaa umezusha gumzo kwenye mitandao ya kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Aha.
Tatu, vilevile nimeona mitandao kadhaa Afrika Mashariki imechapisha utafiti uliotolewa kama siku mbili zilizopita hivi. Niliuona mimi kabla ya kuona kwenye mitandao ya Afrika Mashariki. Utafiti huo utakaochapishwa rasmi kwenye jarida maarufu linalomulika vitu hatari kwenye maisha ya binadamu la nchini Marekani unasema watu wanaotafuna ubani, sijui wewe unauitaje, wengine wanaita Big G, wengine wanaita bubblegum.
Ni ubani hivyo hivyo. Nimetoka kuutema kabla niingie studioni.
Sasa ninyi mnaotafuna ubani mnameza vipande vidogo vidogo sana vya plastiki, na utafiti wamebaini kwamba vipande hivyo vya plastiki vimepatikana kwenye damu, mapafu, korodani na hata ubongo wa binadamu, na moja ya chanzo ni kutafuna ubani.
Ewe,
Sasa wanasema kadri unavyochakua vipande vingi vya ubani unajiweka kwenye hatari. Nitakupa maoni ya mchangiaji mmoja tu, yeye amefanya mzaha kwenye utafiti huu.
umenishtua tayari.
Anasema kwa hiyo ni kiwango gani cha sumu na plastiki Sir Alex Ferguson anacho mwilini? Huyu ni kocha wa zamani wa Manchester United, anafahamika kila wakati akionekana anachakua ubani.